Naitwa Isaka Hussein Abdallah kutoka Kisiwani Uzi, mkazi wa Uzi Kisiwani hapa. Ni mwanajamii wa kawaida tu, lakini mtu wa harakati nyingi, zikiwemo harakati ninazozipenda sana za taasisi yetu pendwa ya ZOP. Tumekuwa tukifanya kazi nyingi na ZOP tofauti tofauti, miradi ya maji, miradi ya afya kama hii tuliyopo leo Kisiwani Uzi, na miradi mingine mengineyo ya kijamii. Nashukuru sana uwepo wa taasisi hii kwa sababu inafanya kazi kwa ukweli kuisaidia jamii kama sisi tunavyojitolea vile vile kuisaidia jamii. Tunaishi katika jamii yenye matatizo mengi, tunahitaji tujitolee ili na wenzetu wapate kutusapoti. Kwa hivyo ZOP ni miongoni mwa taasisi ambazo zinakubali kujitolea na sisi tunaunga mkono. Katika kijiji cha Uzi hapa tumeshafanya kambi nyingi na mzunguko mzima wa Zanzibar tunafanya kazi nao pamoja. Kwa kawaida huwa tunatumia njia za siku ya Ijumaa msikitini, kwa sababu ile ni grupu kubwa sana unaipata pale kwa pamoja katika mtaa unapokwenda popote, kijiji chochote ambacho napelekwa nikapeleke taarifa hizi, huwa natoa taarifa kwanza katika misikiti ya Ijumaa kwa siku ya Ijumaa. La pili, mashuleni tunatoa taarifa shuleni na kwenye vyuo pia, kila mwenye matatizo aweze kushiriki katika tiba hizi ambazo ni bure kabisa zinazofanywa na taasisi hii ya ZOP. Kwa hivyo nashukuru kama unavyoona jamii imekuja na wamepata taarifa kwa njia mbalimbali, hata masheha nao kwa ile siku ya tukio kama ni Ijumaa usiku wake wanapiga bomba katika mitaa yao, tangazo kwamba kuna matibabu yanafanyika ya outreach program ZOP.
Mimi naitwa Makame Ismail Makame, ni mjumbe wa sheha ambaye pia ni katibu wa sheha wa shehia ya Uzi. Kwanza leo tumepata wageni wetu tarehe 10 leo tumepata wageni wetu wa afya, na wananchi wa shehia ya Uzi wamekuja kwa wingi hapa na wameshirikiana uzuri sana pamoja na madokta, na kutokana na hali wanaisifu sana au wanasifu sana ZOP kutokana na changamoto zao wanazozifanya, na wameshukuru kutokana na maradhi ambayo walikuwa nayo, wamepata matibabu kwa vizuri kabisa. Hivyo tunashukuru sana ndugu zetu wa ZOP kwa kutupatia neema hii, kwani tulikuwa tuna kilio kikubwa sana kwa maradhi ambayo yanatusumbua katika shehia yetu hii ya Uzi, hususan macho ambayo ni msimu ambao ulioingia hivi sasa, presha, sukari. Kwa vile tumepata faraha kubwa sana kusaidiwa na ndugu zetu hawa ZOP.
Tumefanikiwa kuendeleza kambi zetu ambazo zimekuwa tukizifanya katika kuwasaidia ndugu zetu ambao ni vigumu kwa huduma za afya kuwafikia. Kwa ujumla mwitikio ni mzuri takriban mpaka sasa ambapo tunazungumza mchana wa siku hii ni kwamba tumeona wagonjwa 409 takriban, na wananchi alhamdulillah ni wenye kujitokeza kama vile ambavyo tumezoea katika kambi zilizopita. Tutakuwa tunapata wastani wa idadi hii hii ya wagonjwa ambayo tumeipata kwa leo. Kwa hiyo hakuna tofauti ya kambi zilizopita na kambi hii ya leo ambayo tumeiona. Hizi kambi ni endelevu na tumekuwa zikifanywa hizi kambi, sisi Zanzibar Outreach Program tumekuwa zikifanya hizi kambi kwa muda mrefu. Kwa hiyo usia wetu ni kwamba kila tunaposikia kambi katika eneo husika, basi wananchi wajitokeze, kwa sababu nasema tena hizi ni opportunity sawa, na opportunity hizi watu wanasema tuzitumie kadri hali zinavyoruhusiwa.
Kwenda mara nyingi kama napima pressure naambiwa sina sukari sina, ila duru hii naambiwa pressure nayo imekuwa imekuja iwa juu. Kwa hivyo ndo mara yangu ya kwanza kuambiwa hicho, lakini nimekwenda namopimwa naambiwa babu nini sukari huna, uko vizuri, lakini mwili ushachoka. Tena humwambia sasa mwili ushachoka tena mfanzeje na ndo wangu. Hilal Muhammad Haji Shomari Uzi Mtemani.
Dawa nimepewa dawa za presha, nimepewa napewa za kiuno, nimepewa za kiuno mpaka miguu ganzi tumepewa. Sasa bado napewa niende kunako macho. Nashukuru sana wale madaktari leo wamekuja mapema leo. Walipokuja mapema akapanga watu, kupanga watu wakafanya kazi. Kazi nzuri sana. Hamisi Ronga Hamisi Miulani.
Matibabu ya ngozi, presha, sukari, meno na maradhi mengine. Nilitumia dawa za Kiswahili kwanza, nilivyoona bado nikaamua bora nije zangu hospitali ya Uzi, ushanifahamu. Lakini hospitali ya Uzi nikapata matibabu vizuri tu, Na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu. Nilivyoona jana tangazo linapita nikasema bora nende nikahakikishe mwenyewe haya matibabu, lakini nashukuru Mungu matibabu nimeyapata vizuri na huduma zao ni nzuri sana. Naitwa Rahma Suleiman kutokea Uzi.